Ya utafiti wa kilimo nchini huenda ikakumbwa na uhaba wa wataalamu hapo baadaye kutokana na idadi kubwa ya watafiti wakongwe na wabobezi kustaafu, huku wengine wakiwa wamebakiza muda mfupi kustaafu. Kauli hiyo imetolewa leo Ijumaa na kaimu mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa kilimo Naliendele, Dr. Omari Mponda, ambaye pia ni mratibu wa mazao ya mbegu za mafuta nchini, na kusema kwa takribani miaka 10 sasa serikali haijaajiri watafiti, hali ambayo inatishia kuyumba kwa kada ya utafiti nchini.
Sasa tulikuwa tunaiomba serikali ingeharakisha ile kasi ya kuweza kuajiri tuweze kupata watu ambao watakuja kuendeleza hizi tafiti, kwa sababu tukumbuke kwamba mpaka 2030 tunasema kwamba dunia itakuwa na watu bilioni 9. Sasa bilioni 9 hawa watahitaji kulishwa. Sasa kama hatutakuwa na teknolojia nzuri za kuweza kuzalisha katika hali ambayo ni kuna mabadiliko ya hali ya hewa, kwa kweli tunaweza tukapata majanga makubwa sana ya kutokuwa na chakula cha kutosha.
Naye mtafiti kiongozi wa zao la korosho nchini Dr. Fortunatus Kapinga amesema pamoja na uchache wao wamefanikiwa kuongeza maeneo mapya ya uzalishaji wa zao hilo kwa lengo la kufikia tani milioni 1 kwa mwaka na hivyo kuifanya Tanzania kuwa kinara barani Afrika, huku naibu waziri wa kilimo Dr. Mary Mwanjelwa akisema serikali ina mkakati wa kuongeza idadi ya watafiti.
Ni rekodi tumevunja katika gredi za korosho dunia nzima, hakuna kwenye rekodi kama hiyo.
Serikali tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu nyingine ambayo hawa wata take over kupitia kwa hawa ambao wana staff, na tayari tumeshajipanga kuhakikisha kwamba tunatafuta watafiti ambao wao watakuwa na muda mrefu zaidi kazini, lakini kwa kuzingatia kwamba juhudi na uchapaji kazi wao pamoja na uadilifu vinakwendaje, kwa sababu weledi, juhudi, uadilifu ni vitu ambavyo vinazingatiwa, sio tu kwa sababu huyo ni mtafiti amesomea mambo ya utafiti basi tunaajiri. Hapana, tunaangalia vitu vingi.
Naomba serikali iendelee kukaza nyuzi, na pia tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ili waweze kutusimamia wakulima wa korosho na hatimaye tuweze kusonga mbele kama tunavyoendelea.
Nikiripoti matukio kutoka Mtwara, Haika Kimaro.